Kibeba tuzo pia.
Sasa hiyo itategemea na ambao wanaosikiliza na ambao wana judge. Mimi
Wewe pia ni shabiki yake.
of course, mimi kwanza mimi Oscar tu sio tu shabiki tu, yani personality yake tu jinsi alivyo. Unajua watu wanamfananisha Oscar Oscar mtandaoni na Oscar Oscar, ukikutana naye hivi personal hivi ndo unajua ni mtu wa namna gani. Yeah.
Yes bana, niko na my brother hapa George Ambangile. Brother, kwema?
Kwema kabisa.
Kwanza hongera, obvious you look like a gentleman. By the way, you ni gentleman, right?
Yeah, shukrani sana.
Ni moja ya wachambuzi wanasoka ambao vijana wengi wanasema mimi namwamini Ambangile, akisema Ambangile ni kweli. Are you proud kuna vijana wanasema mimi namwamini yeye kwanza?
Kwa hiyo unajivunia, lakini pia wakati huo huo unajua kuna deni. Manake mtu tayari ameshakuamini, which means anategemea kila wakati anapata kile ambacho anachokitarajia. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu kukupa sikio na kukuamini, lakini likishapotea ni ngumu sana kuirejesha. Kwa mtu akisema hivyo, yes, ni kweli ajisikia anajivunia, lakini pia naamini kuna deni.
Huwa kuna message zinaendelea kuja licha ya kuwa tunaona unachokifanya unakitendea haki. Kuna message bado za watu wanakuja DM wakiamini kwamba unazingua.
Yeah, ni kweli sahihi, na nafikiri iko ni kitu ambacho kinafanya tujue kwamba uwepo wa Mwenyezi Mungu, kwamba nikimaanisha kwamba Mungu ametuumba, hatutakiwi kuwa perfect. Huwezi kuwa perfect. Hata mimi siwezi kuwa perfect, siwezi kuwa napatia kila siku. Lakini pia wakati huo huo hakuna mtu ambaye sio wote watakuwa wanakubali kile unachokifanya. Ndio maisha jinsi yalivyo. Nafikiri ukiona message kama hizo, A hutakiwi kupanic, B hutakiwi kukasirika, C unabidi unaichukua kama changamoto, unaichannel ili kupata vitu positive zaidi. Kwa hiyo ukitumia ile katika kuboresha zaidi, it's good, ila yani haiwezekani, it's impossible kabisa watu wote wakubali unachokifanya.
Ni ngumu sana.
Ngumu sana.
Sawa. Unafuatilia ligi ya Uingereza vizuri sana. Ina makosa kama ambayo yako kwenye ligi ya Tanzania.
Mengi tu. Mengi tena, na hao ambao wanatumia teknolojia tofauti na sisi. Teknolojia wanayo, lakini bado makosa yako mengi sana. Ni ngumu kuondoa makosa, unayapunguza tu. Nikisema yamepungua kwenye English Premier League, yes yamepungua, lakini bado yapo, ni mengi sana. Yaani guarantee katika kila week match day, weekend ile weekend. Yaani haiwezi mechi zote zikachezwa katika weekend moja bila kushuhudia makosa. Yapo yanatokea. Kwa hiyo makosa yako mengi sana.
Maybe pengine kwenye kama ambayo tunaona Tanzania kuhairishwa mechi kwa sababu hii sababu hii.
Na. Huko ikiahirishwa mechi sababu yake ni kubwa sana, na sababu ambayo inaeleweka. Kila mtu akiambiwa inaeleweka. Kwa sababu kwa mfano kuna kipindi mechi ziliahirishwa kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, barafu lilikuwa kubwa sana, sasa uwanja utachezaje? Hiyo kila mtu anaelewa. Yaani sababu ndo kama hizo. Lakini huwezi ukakuta sababu zingine ambazo pengine zinatokea kama huku kwetu. Sababu za kikanuni huwezi ukakuta kule wanaahirisha mechi kwa sababu za kikanuni. Ni sababu tu kama hizo tu za maafa. Kuna kipindi kama ilivyotokea msiba wa Queen Elizabeth, kuna baadhi ya mechi ziliahirishwa. Kwa hiyo unaelewa mkuu, yaani unaelewa, lakini kwa kama yaliyotokea kwetu huko, I'm not so sure.
Pengine kwetu ni kwamba wanaandika kanuni lakini kwenye kuzitekeleza wenyewe wanakuwa na kwama, ama ni kuna mahaba au kuna baadhi ya vichocheo vya timu fulani katika maybe katika nyanja tofauti tofauti.
Utekelezaji ndo huo unatoshinda, na sio kwamba hatujui, tunajua, lakini nafikiri natamani pengine ungekuwa wanaojua wale wahusika wanafanya kwa sababu gani, hawajui, hawana power ya kutekeleza ama ni nini, lakini kanuni zipo afu ziko wazi tu, kila mtu akizisoma anazielewa, nao utekelezaji ndo hapo unatukwamisha.
Na pengine mtu anaweza anajiuliza hapa leo hii kwenye mpira wa Afrika tukiangalia kama Misri still Pyramids anasubiri kukabidhiwa ubingwa wake, ambapo kimsingi club kama Al Ahly inatakiwa ikatwe pointi 3 ili Pyramids apewe ubingwa wake, lakini still bado hizo sheria hazijafanyika. Tuseme ni Afrika nzima hii kitu ipo.
Ya, Afrika tuna matatizo yetu, na ndio maana mara nyingi huwa nasema Afrika tuna mpira wetu, tuna utawala wetu, tuna maamuzi yetu. Yaani tuna mpira wetu ambao uko unique sana. Sio kwamba najivunia, lakini anatakiwa tuame huko, ila kwa bahati mbaya ndio imekuwa hivyo.
Hii pia inashusha hadhi ya mpira wetu.
100%, lakini ndio tunaendelea kufanya hivyo hivyo kila siku. Nafikiri itafika wakati Hivi vitu itabidi vibadilike ili tuwe na proper football. Yeah.
Sawa, nataka nikuulize maswali haya ya mwisho. Ni sawa kwa timu yote duniani hata Tanzania pia kuona kwamba hiki kitu hatuko nacho sawa, maybe bodi imekosea sehemu fulani, klabu ina haki ya kugomea pia mchezo,
Nafikiri kila kitu kinatakiwa kiendeshwe kwa kanuni. Kanuni ziko pale kuzifuata. Kwa hiyo kama kanuni haziruhusu mtu kugomea mchezo, hairuhusiwi. Kama mtu anaruhusu kugomea mchezo, basi agomee. Mimi siku zote ni muumini wa kanuni na taratibu zifuatwe. Zile kanuni ambazo zimewekwa, zimekuwa printed, kila mtu anazo, wote tumekubaliana, inatakiwa zifuatwe. Kwa hiyo kama kanuni haziruhusu mtu kugomea, basi inatakiwa kanuni zifuate mkondo.
na kama zinaruhusu it's okay.
Zikiruhusu, manake kuna vipengele vyake kwa nini amegomea. Ndo kama nimekuambia kwamba ni kuwe na sababu ambazo mtu kagomea, alafu kikanuni zipo zimeainishwa kwamba mtu fulani anaruhusiwa kugomea mchezo kwa sababu A, B, C, D. Na kama hizo sababu zilitokea, then by all means.
Sawa, ila hapa la mwisho, timu zetu ambazo wakati mwingine zinafanya international vizuri, zinaamini zikifika levels za finali mara nyingi ama level fulani, zinaamini huwa zinaonewa wakati fulani, hata unaona kabisa kwamba hapa mbungi lipigikwa, though mpira wa Afrika huko Afrika. Kuna namna klabu zetu ziache kulalamika, ziwekeze nazo kama zinavyofanya klabu nyingine, maybe kwenye fitna kama wanavyosema mpira wa Kiafrika.
I mean, kulalamika haitegemei umewekeza au hujawekeza. Unaweza ukawekeza na bado ukakutana na maamuzi ambayo sio sahihi ukalalamika. Ina sio kulalamika, nafikiri inatokana na siku husika nini kilichotokea, lakini hiyo pia haiachi watu watakiwa kuwekeza. Tuwekeze, tuwe na timu bora zaidi, tuendelee kucompete. Eventually one day sisi tutakuwa tunatoa mataji haya makubwa barani Afrika. Ila nafikiri kulalamika na kuwekeza ni vitu viwili tofauti. Zipo timu zinawekeza vizuri, lakini bado pia wanalalamika uwanjani, kwa nini imekuwa hivi? Al Ahly wanawekeza sana, lakini unafikiri walalamiki? Wanalalamika pia. Kwa kulalamika inategemeana na maamuzi ya siku husika, ila kuwekeza pia inakupa nafasi ya kufika katika hatua za juu sana na kukupa na chance ya kutoa makombe.
Sawa, kuna moja basi, swali la mwisho kabisa. Tunaona sasa hivi kidogo waandishi wa habari, mabrother, mna tunasema mabrother wanachangamka changamka. Tunaona kuna wengine wanatoa nyimbo kwenye stage ambayo unaona kabisa huyu anaimba burudani, anaimba nini? Muziki wa Oscar unausikilizaga by the way?
Nimesikiza nyimbo zake mbili.
Anafanya vizuri. Yule mtoto unafikiri Oscar anachokifanya ni kizuri?
Oh, kama anaamini ana kipaji cha kufanya hivyo, why not? As long as avunji kanuni za nchi, amtukani mtu, fanya. Mi mtu nafikiri akiwa anaweza kufanya vitu tofauti tofauti katika fani tofauti, by all means fanya, as long as haumkosei mtu na unaenda katika njia sahihi na unataka kupata kipato ambacho ni sahihi, ambacho sio labda cha kurubuni au cha kuiba, cha kufanya nini, do it. Yani mimi mtu akiwa mchambuzi wa soka, akiwa mwanamuziki, akiwa mwanamtindo, akiwa mwigizaji, do it. Yani as long as unafanya vizuri, fanya tu, hamna neno.
Unamwona akibeba tuzo pia.
Sasa hiyo itategemea na ambao wanaosikiliza na ambao wanajudge. Mimi
Wewe pia ni shabiki yake.
of course, mimi kwanza ni Oscar tu, sio tu shabiki tu, yani personality yake tu jinsi alivyo. Unajua watu wanamfananisha Oscar Oscar mtandaoni na Oscar Oscar, ukikutana naye hivi personal hivi ndo unajua ni mtu wa namna gani. Yeah.
Sawa, neno lolote kwa CEO kuoa? Pongezi maybe tungetegemea. Sababu pia tumeona uliona harusi yako ulifanya. Mimi binafsi ilini inspire production nini kina Siri Cinema video, nikasema brother ameoa. Neno lolote kwa mkurugenzi na mke wake Zuchu.
Karibu chamani na Mungu aendelee kuwabariki, lakini pia walindie ndoa yao, waswali sana kwa sababu wamtangulize Mungu. Mungu ndo kila kitu kwenye ndoa.
Na pia kuna changamoto sasa kumwambia.
Changamoto zipo, lakini ukishamshirikisha Mwenyezi Mungu hakuna kitu kinachoshindikana, vyote unavimudu.
Sawa, mimi nakushukuru sana my brother.
Asante sana.